Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada yangu ya leo inawahusu wakina baba ambao wapo katika ndoa, na leo nitazungumzia dhiharu. Dhiharu ni nini? Dhiharu ni neno la Kiarabu lenye maana ya kulinganisha au kufananisha, yaani mume kumfananisha mke wake kwa mama yake mzazi. Na dhiharu imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza dhiharu ya kisheria na sehemu ya pili dhiharu kilugha. Amma lughatan, adhiharu lughatan ma'khudhu min adh-dhahr, ni kulinganisha kwa wazi. Adhiharu shara na dhiharu kisheria, ayushabbiha rajulu zawjatahu maharimihi, kumfananisha mume mke wake kwa maharimu wake, bi'udhin min a'dha'iha, kwa kiungo miongoni mwa viungo vyake. Ndugu zangu katika imani, si kila dhiharu ikahesabika kuwa dhiharu. Dhiharu ina masharti yake, kama ambavyo swala ina masharti, funga ina masharti, hija ina masharti, lakini pia dhiharu ina masharti ambayo hayo masharti ndiyo yatakayokuweka wewe katika dhiharu. Masharti ya dhiharu yako manne. Sharti awwal, sharti la kwanza, an yakuna zawjan balighan aqila, awe mwanamke aliyebaligh na mwenye akili. Hapa hatakiwi mwendawazimu wala mtoto mdogo. Sharti thani, sharti la pili, an takuna zawjan yasihu talaquhu, awe mwanamke ambaye inafaa kumwacha, yaani mwanamke ambaye ameolewa kisheria. Sharti thalithu, sharti la tatu, an yakuna kullu lafdhin yusharu bihi sighatun, liwe kila tamko ambalo linawezekana kufananishwa nalo. Kwa mfano, mume akamfananisha mke macho ya mke wake kama macho ya mama yake mzazi, na wala si kufananisha macho na mkono. Sharti rabi, sharti la nne, almushabbihu bihi, anayefananisha naye, shartuhu, sharti lake, min maharamihi, awe katika maharimu wake, min nasabi, wanaotokana na ukoo, au radhaa, au kunyonya ziwa moja, au muswahara, au waliochangia huko. Hapo inatakiwa mwanaume asimfananishe mke wake kwa watu ambao yeye ni halali kuwaoa. Anatakiwa amfananishe kwa watu ambao yeye ni haramu kuwaoa, kama vile dada wa mwanaume au mama mzazi au mama yake mkwe. Lakini pia dhiharu ina maneno yake ya kusema, si kila neno tu bali ni dhiharu. Hapana, dhiharu ina maneno yake. Maneno yenyewe Ayakula zaujun lizaujatihi anti alayya kadhahari ummi, mwanaume kusema kumwambia mke wake, wewe kwangu mimi ni kama mama yangu mzazi. Hapa ndugu zangu Waislamu, nataka nitoe kisa maarufu kilichotokea katika zama za Mtume. Kulikuwa na sahaba mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Ausi bin Swamit. Siku moja yule sahaba alimuita mkewe ili akidhiwe haja yake. Yule mkewe akasema ya kwamba nisubiri, mimi nina kazi, subiri nimalize mpaka nitakapomaliza. Yule mume hakukubali, wakaanza kuzozana, kubishana. Mwisho ya siku mume akamtoka maneno yafuatayo. Mume akasema, wewe kwangu mimi nakufananisha kama mgongo wa mama yangu mzazi. Yule mwanamke baada ya kusikia yale maneno kutoka katika kinywa cha mume wake akapatwa na hofu. Yule mwanamke akaenda mpaka kwa Mtume kwenda kumshtakia. Alipofika akamweleza Mtume kama ilivyokuwa. Mtume kabla hajajibu chochote, ndipo akaja Jibrilu na aya za Qur'ani katika Sura Mujadala aya 4 za mwanzo. Bana, audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Hakika amemsikia Mwenyezi Mungu mwanamke ambaye anajadiliana na Mtume juu ya mume wake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia mazungumzo yao, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona, ni mwenye kusikia. Baada ya kushuka hizo aya, ndipo Mtume akamwambia Khawla ya kwamba nenda akamwambie mume wako afanye mambo matatu yafuatayo. Kati ya hayo matatu achague mojawapo ambalo atakaloliweza. Jambo la kwanza, amwache mtumwa huru, na jambo la pili, afunge miezi miwili mfululizo, na jambo la tatu, awalishe maskini 60. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio hukumu ya mwanaume yeyote ambaye atakayezungumza maneno mfano wa hayo. Tunahusiwa katika aya hizi wanaume wasitamke maneno magumu kwa wake zao. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.